Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kumfunga mtani Yanga bao 1-0 siku ya jana katika mchezo wa fainali ya kombe la FA ama kombe la shirikisho nchini Tanzania. Tunaona kwa upande mwingine kikosi hiko siku ya leo muda huu tunavyoongea basi kimeweza kuwasili katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo ndipo makao makuu ya timu hii. Kikosi hiki kimeweza kuwasili kikiwa na mwali wao ambao wameweza kumvuna kule mkoani Kigoma, yani kombe ambalo wameweza kulibeba. Na ukiangalia mapokezi yake basi Simba imeweza kupokelewa na mashabiki wengi na wapenzi wengi wa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba imeweza kufanya vizuri kutetea kombe ambalo waliweza kulichukua mwaka jana. Kwa upande mwingine Simba wameweza kuweka rekodi ya aina yake nchini Tanzania kwa miaka 4 mfululizo wameweza kuwa na misimu bora, na tunaweza kusema kwamba Simba katika mwaka huu basi ndiyo msimu bora kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea Simba wameweza kutwaa vikombe vinne ambavyo vikombe hivi vinne ni kati ya vikombe sita ambavyo waliweza kushiriki. Tukienda kuongelea kikombe cha kwanza, Simba wameweza kushiriki ligi kuu Tanzania bara na kutetea taji hilo kwa mara ya 4 mfululizo. Simba waliweza kushiriki kombe la Simba Super Cup. Mashindano haya tunaona yaliweza kuvikutanisha vilabu vitatu, Simba, TP Mazembe na timu ya soka ya Al Merrikh kutokea nchini Sudani. Na Simba kwa upande mwingine aliweza kuitetea makombe hayo akishiriki na Al Hilal bila kusahau TP Mazembe. Kwa hiyo tunaona kwamba Simba aliweza kutwaa kombe la Simba Super Cup, kombe la pili hilo. Simba ameweza kutwaa kombe la Ngao ya Jamii ambapo kombe hili waliweza kucheza msimu huu ukiwa unaanza kufungua ligi. Bila kusahau Simba siku ya jana wameweza kutwaa kombe la Azam Federation Cup. Bila kusahau Simba waliweza kukosa kikombe cha klabu bingwa barani Afrika, lakini wameweza kufika hatua nzuri, hatua ya robo finali. Na bila kusahau Simba Sports Club waliweza kushiriki Mapinduzi Cup na waliweza kufika mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo tunasubutu kusema kwamba Simba hii, kizazi cha Simba hiki basi ni kizazi bora ambacho kimefanya mambo makubwa sana, na tumeweza kumshuhudia Chama baada ya kuwasili Dar es Salaam ameweza kufungua na kusema kwamba Simba kwa sasa malengo yao ilikuwa ni kutoboa zaidi katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano hayo ndiyo yalikuwa malengo yao, lakini kwa upande wa mashindano ya hapa ndani wameweza kutetea, na ni jambo ambalo Simba waliweza kuliweka ni malengo ya klabu kwamba kuchukua vikombe vyote ambavyo walivichukua msimu uliopita. Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwa benchi la ufundi likiongozwa na master plan kocha Didier Gomes Da Rosa, bila kumsahau kocha msaidizi Suleimani Matola, na bila kuwasahau viongozi wa Simba. Tukienda kuongelea Haji Sunday Manara, ana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, bila kusahau mwekezaji Mohamed Dewji naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufanikisha Simba kufanya vizuri msimu huu, na sasa Simba wanajiandaa na msimu mpya msimu ujao. Lakini tunaona kwa taarifa zinazosema kwamba Simba kwa sasa watapewa likizo ya wiki moja, na baada ya hapo Simba wataingia kambini, na kuna taarifa zinasema kwamba Simba wataenda kuweka kambi Misri na kuomba mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Simba sasa ni Simba tishio, imeweza kuwasili Dar es Salaam kwa lengo moja tu, kwa kumfunga mtani katika kombe lile la Ngao ya Jamii. Hebu dondosha maoni yako kutokana na jinsi Simba ambavyo inafanya poa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Una nini cha kuwashauri Simba kuelekea katika usajili msimu ujao? Kwa sababu ukiangalia kikosi ni bora, kikosi ni kizuri. Je, Simba wafanye maboresho sehemu gani? Je, ni sehemu ya beki? Je, ni sehemu ya viungo ama washambuliaji? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.